Kwanza kwa maana domestic water point, kituo chetu cha maji.
Aidha, nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati ndugu zetu wana RUWASA. Hakika kwenye miradi hii ya maji mnafanya kazi nzuri, hongereni sana. Huo ndio uzalendo na huo ndio Tanzania tunaotaka. Mnafanya kazi kwa ufanisi na kwa uzalendo mkubwa, si kwa sababu unakuja Mwenge wa Uhuru, si kwa sababu unasimamiwa. Vaeni vazi la uzalendo, serikali inathamini na inatambua mchango wenu. Hongereni sana ndugu zetu wana RUWASA. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru zimefika katika mradi wetu. Tumepokea taarifa inayohusiana na mradi, lakini pia tumefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na uwepo wa nyaraka mbalimbali ili kujiridhisha juu ya vigezo na ubora wa sifa. Lakini sambamba na ukaguzi wa nyaraka, tumefanya ukaguzi kuhusiana na maendeleo ya mradi wenyewe ili kuona kama kile ambacho kimeonekana kwenye nyaraka kina uhalisia na uwepo wa mradi, ikiwa ni pamoja kuangalia matumizi ya fedha ambayo yametumika kama yanaendana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya ukaguzi huo wa kina, tumejiridhisha kwenye nyaraka zipo vizuri na hakuna tatizo lolote. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia Mwenge wa Uhuru umebaini na umepongeza mradi upo vizuri, maji yapo kabisa, miundombinu ya kisasa, hamna shida.
Maji, barabara, miundombinu ya elimu na miradi mingine yote. Naweza kusema kwenye upande wa miundombinu ya barabara, wilaya ya Tunduru tulikuwa hatuna barabara za lami. Leo hii ukifika pale wilaya ya Tunduru mjini unatembea kwenye lami. Makofi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini tunao mradi mkubwa wa umeme ambao sasa wakandarasi wako Tunduru tayari kwa kujenga huo mradi mkubwa wa umeme, manake msongo wa kilovoti 220 wenye thamani ya bilioni 150 ni jambo kubwa sana. Naweza kusema toka awamu ya kwanza katika nchi hii hatujawahi kupata miradi ya pesa nyingi kwa miaka miwili Tunduru. Miradi ya zaidi ya bilioni 223 haijawahi kutokea. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais.